Kwanza ya kuhakikisha tunaanzia ndani, charity begins at home. Wamekuja na strategy nzuri sana ambayo tunaitekeleza kupitia kwao ya staff volunteerism. Kwa tuna staff wetu sasa hivi ambao wanajitolea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ili kuleta impact kubwa zaidi katika jamii yetu. Kwa ukihitaji, una shughuli yako, unataka watu wafundishwe financial literacy, utamuona Godfrey Rutasingwa. Unataka wafundishe entrepreneurship, wako pale. Ukitaka insurance, ata coordinate, atakuja kwetu, tutamuita kakaangu pale Muti Musakwa au tutamuita Julius Magabe, watakuja watakusaidia kuwafundisha, kwa sababu elimu ya fedha ni kitu muhimu na ndiko tunakoenda. Kasi ya usajili ya mwaka huu inaonyesha ni kwa namna gani kumekuwa na hamasa kubwa ya kujiunga na jeshi la kusambaza tabasamu. Kwa upande na Burundi, wa Burundi na Kongo, tumeshuhudia washiriki wengi kutoka mataifa mbalimbali nje ya Kongo na Burundi waliojisajili. Hivyo hivyo hapa nyumbani mpaka muda huu ambao ninaongea, tayari wakimbiaji kutoka nje ya Tanzania 823 wamejiandikisha. Tujipigie makofi. Wito wangu kwa Watanzania wote wanaotusikiliza leo na watakaoendelea kutusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, naomba tujiandikishe kwa wingi, na pia kipekee kabisa tuandikishe familia zetu, hasa watoto wetu. Kupitia programu yetu ya Junior Jumbo tutakuwa na zawadi kemkem za watoto. Niwamegee tu siri kabla sijamsimamisha muhusika. Amesema mwaka huu mpaka scholarship atatoa. Makofi mengi sana kwa Bonaventure Paul. Naomba usimame wa kuone. Na tumemtaja tu matawi, wateja wadogo wadogo, lakini hata shule zote ambazo ziko ndani ya benki ya CRDB anazisimamia yeye. Kwa hiyo anaposema atatoa mpaka scholarship, na kuna wabia wengine watakuja sijui na baiskeli na nini, waleteni watoto waje washiriki, tujenge afya zao. Lakini pia hii ni outing kubwa kwa familia, ni kama family day. Tuje kwa wingi na watoto wetu waweze kupata faida mbalimbali ambazo zinatokana na CRDB Bank. Kuwashukuru kutenga muda wenu kuja kujumuika nasi katika hafla hii muhimu kuelekea msimu wa 5 wa CRDB Bank Marathon. Kama tunavyofahamu na kama sisi wenyewe tulivyosema, sasa hivi tabasamu letu limevuka mipaka hadi katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, ni washukuru wanajeshi wetu wote wa Jeshi la Kusambaza Tabasamu wakiongozwa na washirika wetu wa benki, washirika wetu wa CRDB Bank Marathon, washiriki wanaoendelea kujisajili pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha tunafikia malengo ya msimu huu wa 5 wa CRDB Bank Marathon. Nimefurahi sana kuwaona hapa wanajeshi wengi ambao tulikuwa nao wiki iliyopita katika kwata maalum la Amsha Amsha ambalo sio tu lilionyesha umoja wetu katika kuchangia kwa jamii, bali pia utayari wetu wa wanajeshi kuelekea vitani. Na vita yetu mwaka huu ni kuhakikisha kwamba msimu wa 5 unakuwa ndio msimu mkubwa zaidi unaojenga historia. Nimefurahi sana kumuona kakaangu Julius Magabe, ile spidi aliyotupeleka siku ile kwa kweli alitutoa jasho, lakini tunamhakikishia kwamba tumejiandaa kwa ajili ya tarehe 18. Tumpigie makofi. Msimu wa 5 wa CRDB Bank Marathon ni wa aina yake, kwani tangu tumeanzisha mbio hizi miaka 5 iliyopita, kwa mara ya kwanza tunavuka mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kuvuka huku mipaka kunamaanisha kuwa jeshi letu la kusambaza tabasamu linaendelea kukua, ambapo mwaka huu malengo yetu ni kusajili jumla ya wanajeshi 8,000 kwa hapa Tanzania, 1,000 kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na 1,000 kwa ajili ya Burundi. Ninajivunia kuwajulisha kuwa mwitikio wa usajili umekuwa mkubwa sana, ambapo kwa nchi ya Kongo mbio zinafanyika Jumapili hii ya tarehe 4 Agosti na tayari wanajeshi wa kusambaza tabasamu 1127 wameshajiandikisha. Tuwapigie makofi sana wenzetu wa kule Kongo, na tufahamu kwamba hii itakuwa ni mara yao ya kwanza kufanya marathon hasa katika lile jimbo la Katanga ambako tunaenda kufanyia. Pia tukiwa tumevuka malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa upande wa Burundi ambapo mbio hizi zitafanyika tarehe 11 Agosti, tayari wanajeshi 891 ambapo ni sawa na asilimia 89 ya lengo letu la kusajili wanajeshi 1000 wa kusambaza tabasamu nchini humu likiwa limefikiwa. Lakini kwa upande wa Burundi hatuna wasiwasi, kwa kuwa tunafahamu kuna wanajeshi wengi sana kutoka Tanzania ambao wengi sasa hivi wanaendelea kujiandikisha kwa ajili ya kwenda kushiriki katika nchi ya Burundi. Tunawashukuru ya Tanzania na tumewaona hapa wametupa rate ambayo ni nzuri, ambayo itawawezesha Watanzania wengi kushiriki kule Kongo na Burundi. Kwa upande
Umekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache waliopata nafasi ya uzinduzi wa
Yeah.
Sikia.
CRDB Marathon msimu huu.
Sikia, ukimaliza kujibu la swali
Yeah.
Kwako furaha iliyoje kwa sababu inakwenda kupelekwa tabasamu kwa Watanzania.
naomba ujibu the same question, eh?
Yeah. Mimi nashukuru kwa nafasi hiyo.
Ndio.
Nafikiri hiyo ni kubwa zaidi kwa ajili ya kusambaza tabasamu na nini, na ndio jukumu letu.
Okay.
Mimi kama msanii mwanamuziki, hiyo pia ni moja ya kazi yangu, kwa sababu hata muziki naoimba ni kwa ajili ya kusambaza tabasamu.
Yes.
So CRDB Bank Marathon 2024 tunasambaza tabasamu.
Ndio.
Nimefurahi kuwepo kwenye kuwa moja kati ya watu wanaofanikisha mchakato huo wote.
Ndio.
Yes.
Bana, huenda ulishuhudia marathon nyingi sana na kushiriki kwenye namna moja ama nyingine. Utofauti wa marathon ambazo uliwahi kushiriki na hii ya CRDB, nini hasa ambacho unaweza kuona kiko tofauti na marathon ambazo ulishiriki kwenye nyakati tofauti tofauti?
Yeah. Utofauti ni mkubwa, lakini inapendeza zaidi sana sana tunavyoenda kugusa kwenye jamii moja kwa moja direct, na unaweza kuona hii sasa hivi imeweza kuvuka mipaka, unajua vizuri, si Kongo, Burundi, unanielewa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona utofauti ni mkubwa wa marathon ya CRDB na nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia kuwepo kwenye marathon ya CRDB. Yes.
Neno moja kwa watu ambao labda hawajajiandikisha kwenye kushiriki marathon ya msimu huu.
Nafikiri muda bado upo, waendelee kujiandikisha.
Ndio.
Jezi zimetoka nzuri sana, zinavutia, zimefunika mpaka baadhi ya jezi za timu za Tanzania, lakini ni jezi ya CRDB Bank Marathon 2024, uzi fulani amazing.
Yeah. Ndio.
Yes, so watu wakajiandikishe, tukutane kule.
Nikushukuru sana.
Asante, yeah.
Mario, please repeat my question.
Okay,
Sikia, samahani, naomba nani zako zishuke chini kidogo.
si ndio? Kwa ushuhuda mimi mwenyewe mkuu wa kwenye kitengo cha burudani nimejaribu ule uzi, ni noma, unanata nzuri, quality nzuri, unavutia. Ni jezi ambayo
Fadil.
utaniua
Fadil. Fadil hata Fadil, record.
wewe.
Record. Sawa, maliza. Umesha.